Kauli za Yesu juu ya wanafunzi. Mathayo ile sura ya 26 nasoma mstari mmoja tu wa 40. Biblia inasema, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Mbona mumehuzunisha moyo wangu Petro na ndugu zako? Yesu alipoona ibada yake na wanafunzi, kuna wakati moyo wake Kristo haukuridhika kabisa, akasikia vibaya moyoni. Aliposikia vibaya akamwambia Petro, mbona hamkuweza? Kuna wakati Yesu alijua tatizo la mwili ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Yesu analijua shida mwili, anaujua shida ya mwili inajulikana. Akamwambia roho iko lazi kabisa, iko tayari. Roho iko tayari kabisa, lakini mwili unasema hapana. Yesu hakuridhika, akawaendea akawatia moyo, akasema hapana, amkeni, endeleeni mbele, songeni mbele. Hapa mlipo hapatoshi, maana mbele yenu kuna vita vikubwa. Hapa mlipo hapatoshi. Ndivyo kanisa lilivyo leo. Wakati mwingine mchungaji ataambiwa na Bwana kwamba hapa ulipo sio sawa, ongeza bidii. Unaposhauriwa na Roho Mtakatifu, ongeza hatua, ongeza hatua ili ufanikiwe. Mambo ya rohoni yanahitaji uwe na hatua ya kwako mwenyewe binafsi. Hayategemei mume wala mke, hayategemei baba wala mtoto. Wokovu wa baba ukiutegemea utafeli. Binti moja alikuja wiki iliyopita, alikuwa anaumwa hapa wa kwetu kwenye tawi letu. Anambia mchungaji, mtoto amelazwa hospitali. Amelazwa, shida kichwa, kichwa, macho, hivi hivi. Nikamwambia toka hospitali njoni hapa. Wakatoka puku wakaja hapa. Nikamwambia wewe vipi? Nauma kichwa sana. Lile nikamwambia unaona nini? Akainama chini. Kumbe ana wokovu wa kumtegemea baba. Au kivamiwa baba hayupo utakufa. Lazima uwe na wokovu wa kujitegemea, ujisimamie hata kama mume mke hayupo, jisimamie. Nikamwambia kale pale madhabahuni, nonda, wakampa mkalala hapa. Sipoma mimi mzima. Miaka 15 mzima. Kumbe ufahamu wake juu ya Kristo ni mdogo sana. Kuna watu mnamuelewa Yesu anaweza hili hili hapa, hapana. Usimwekee kiwango Yesu kutenda. Yesu akaja kwa wanafunzi akakuta wamelala, moyo wake ukaumia. Mbona amelala wakati wa vita? Walilala wakati Yuda anajiandaa kuja kumkamata Yesu. Ndio maana alichukua mapanga. Yesu akasema hatupigani kwa mapanga. Walikuwa hawana nguvu za rohoni. Kama huna nguvu za rohoni utapigana kwa ulimi, kwa maneno, kwa kubishana. Hasa vijana wale, binti amesema vibaya, unamtoa utanikoma kwa message. Hiyo sio wokovu. Acha huo mpango. Badilika. Kubali Yesu akufinyange sawa sawa. Kubali Yesu akutengeneze. Akisema nenda mbele, nenda mbele. Chukua hatua, chukua hatua, maana mbele kuna vita. Kuna vita ndio. Yesu aliwajua wanafunzi na Yesu anajua tabia ya mwili ni nini. Haleluya. Mwili haufanyi mapenzi ya Mungu hata kidogo. Hata wala mwili haujawahi waza kufanya mapenzi ya Mungu kwa sababu sio asili yake. Asili ya mwili ni dunia, dongo. Unapohimizwa katika roho, kubali kuchukua hatua.
Wamama mwelewake wakati mwingine. Mchungaji anajisemea tu, anataka tu ni konde konde. Sikia. Sio kweli. Tumetangaza vita vya mkutano, kuzimu kumekasirika. Niliwaambia wiki iliyopita kwamba nimeona kuzimu kumekasirika, naandaa mkutano, mnasema kuvuna mioyo ya wakazi wa Chanika. Kuzimu hawezi kufurahia hata kidogo. Njoo uombe dakika 15. Baba ka mpendwa, shetani hajawahi kuwa mjomba wala ndugu hata siku hii. Ukitaka kufuata mambo ya mwili unataka kufa, tena kifo cha milele, kutengwa na Mungu milele. Yesu akamwambia Petro, hamkuweza kisima cha uzima, hamwezi hata siku mbili, hamwezi siku tatu. Kula mchana mara mbili tu huwezi. Inawezekanaje mtu wa Mungu? Unaenda na mbinguni, unataka watu waokoke, inawezekanaje? Siku moja mchungaji ameondoka, pa ametwaliwa. Mimi ni mtu naishi kwenye nyama, na nyama zangu zina muda wa kuishi. Nitaondoka wakati ukifika. Atakayekuja, sikia, madhabahu ilizaliwa kwa magoti, lazima ipigwe vita vya kutosha. Mashetani amejiandaa. Nikamwambia shetani, never, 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 never. Na kuna watu wanasikia kabisa mchungaji sasa kanisani anaomba, hawezi kuamka. Tatizo la rohoni unalo. Hivi mnaokaa mngeule amsikii sauti ya mchungaji anaomba usiku? Amsikia kweli? Kweli amsikiaje? Yaani wanaume, wanawake, vijana amsikiaje sauti? Ni kweli amsikiaje au? Hamsikiaje? Maana unaposikia sauti mchungaji anakukumbusha inuka, inuka na wewe, inuka, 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 inuka. Hukuwaza hata saa moja. Mlikuwa na mama yenu hapa, mama Isaya alikuwa hospitali. Juma ngapi alivamiwa? Roho akaniambia mpigie simu mama yule atakufa sio muda mrefu. Nampigia simu ndiye anazinduka hospitali. Muulize yule aliyempeleka. Roho ananiambia sifanyage bila kusikia sauti. Roho huwa ananiambia mwambie 1 2 3. Sibahatishage na siku moja. Haijawahi kutokea nikabahatisha. Haitokei. Yaani niombe masaa 5 6. Unafikiri nimependa kuvaa manguo mengi? Mwili wangu umepungua kidogo. Sababu najua mimi. Ni mama mvaa manguo mengi onekani angalau mwili upo duniani. Mama mmoja amenishonea suti, nikasema navaa hiyo hiyo aliyonishonea. Sasa nikafa asubuhi sijaivaa. Naivaa hiyo hiyo. Atakaye ilisi halisi nishaivaa na mimi. Hey! Sisi mchungaji si wapo hapa. Wengine tunafanana ufupi kama Edward, tunafanana ufupi. Naanza kumtosha. Sasa waje na yeye mama ile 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 nilishavaa na mimi mmoja wapo. Yesu anapokuhimiza anamaanisha uondoke hapa ulipo, usonge mbele, uwe na kiwango kingine. Wacha kuishi maisha uliyozoea katika ulimwengu wa roho. Kitaka kufuata mwili, nataka kufa. Mwili lazima ufe kabisa kwa ajili ya Bwana. Matendo ya mwili lazima uambie mwili kwa heri. Usipochukua gharama, Biblia inasema mwanafunzi anayetaka kunifuata mimi Yesu ajipime, ahesabu gharama. Hiyo gharama akihesabu, kisha achukue msalaba wake na aje nyuma yangu, twende. Yuko nyuma, mimi mbele Yesu. Sio kazi nyepesi. Kuzimu kumetangaza vita. Tuna mioyo wakazi wa Mungu na sisi tutaona. Yesu wa ajabu sana. Pokuwa mtu akaniambia mchungaji na kutumia hela kula kidogo, nasema okay, nipo ingine nasema sasa niandae kuni kabisa leo.
Edmund John, tafutia watu. Nijua Edmund hawezi kukata, nguvu hamuna, Joshua hamuna, John hamuna. Nguvu hawana. Kiambia kata mti. Wanaferi asubuhi saa 2. Wanahema. Wanahema sana. Nikasema sasa dawa hapa mpe mtu achanje kuni za mkutano. Wale watu wa Malawi na watu wa Mbeya na tena wale mapema. Zikauka vizuri. Mchungaji kuni mbichi, zimepusuliwa mwezi wa 5 mpaka wa 10 zimekauka vizuri. Mchungaji mbichi, mbichi hamjatunza vizuri kama mbichi. Nikichwa mama kuni hizo hapa. Siniuze chochote, nidai gunia na mkaa. Tanunua kwa hela yangu. Ngoja mkutano nitanunua kwa pesa yangu. Yesu atanipa. Yesu, mbona hamkuweza? Wamama wa Mgeule, mbona hamkuweza kufa pamoja na mchungaji wenu? Mbona hamkuweza kwenda na mchungaji wenu? Mrafiki mlipoombewa mkapata afya, kwenda pamoja naye kufa pamoja naye hapana. Yesu akawauliza. Yesu hakuridhika na mkesha wao. Walikuwa na kesha pamoja, wao wakalala. Yesu akaendelea, hakuridhika maana saa moja hawakuimaliza. Yesu hakuridhika. Yesu akawaambia sijaridhika. Na mimi nakwambia sijaridhika na mwenendo wako. Mimi ndio mchungaji wako. Nitaulizwa hesabu yako. Sijaridhika. Sijakuona ukichukua hatua ya maanisha. Sijaona bidii yako. Sijaona ukimaanisha. Sijaona kufa na sijaona. Nimekwambia hivi, washirika ambao si washirika wangu, wa kanisa lingine tu, kwa sababu wananifahamu, nipo karibu nao. Nilipoambia toeni mama yenu hospitali, walitii. Atakuja kushuhudia hapa mama yao Lucia Masaru atakuja. Ngoja atembee vizuri, atakuja. Lazima kabla jana Morogoro lazima aje hapa. Wapendwa, unapohimizwa kubali. Roho anaposema na moyo wako, hebu angalia hapa ni Bwana au ni mwili wangu tu. Kama mapenzi ya mwili, kataa mapenzi ya mwili. Kitembea katika mwili unataka kufa. Yesu hakuridhika na mkesha wake na wanafunzi wake. Alikuwa Yesu na wanafunzi kama Musa na washirika. Yesu hakuridhika, Musa hajaridhika. Maana Ijumaa ulilala kwenye kitanda chako. Sikukuona hapa. Silala nyumbani wewe. Wewe niambia kama ulikuja. Sijaridhika. Kwa nini ukuja? Sikuridhika. Sio nilichokufundisha. Sijaridhika. Yesu mwambie Petro, yeye Petro, wewe Petro na wenzako. Sijaridhika na wokovu wako bwana. Unatembeaje hivi? Yuda anakuja sasa hivi. Yuda anafika anachukua mapanga. Hakuwa na nguvu ya rohoni. Kama una nguvu ya rohoni, utaambiwa matusi na mapanga, utamtukana mwenzako bure. Hakikisha nachukua hatua. Kutembea na Yesu ni gharama. Haleluya. Oh, haleluya. Kutembea na Yesu, kulala na Yesu, kuishi na Yesu, kusema ni gharama ya moyoni kwa mtu mmoja. Sio kazi nyepesi. Lazima uamue kufa na kupona na mpaka Bwana kwa gharama yoyote, hata kama nakwazwa, hata kama lazima nimuone Yesu hapa. Nimevaa ile nguo ya ndani ndogo nyeupe, nimevaa na shati, nimevaa na nusu koti na koti, ingawa mwili uonekane upo duniani. 1 2 3. 1 2 3 4. Halafu nakulilia wewe na kuhimiza, sema hiyo liache liende zake shoti, nenda zako. Siku nikaondoka utanikumbuka. Utakufa kabla siku mbili zaisha. Na usikatae. Kama nakataa sema nakataa. Wako watu wa mtakufa. Yaani mkisikia mchungaji amelala, wewe asubuhi wanakuzika. Sijafikisha, bahati mbaya sisafirishwi, nazika maeneo fulani hapa. Kuna mtu atawaambia mchungaji nazikwa wapi hapa? Sisafirishwi, nazikwa hapa. Hapa hapa.
Eneo la kuzikwa inajulikana. Lakini haujafukia mimi, wewe umeshazimia na wewe unafuata. Masaa aliondoka na watu 6. Atafika hata 10 kwa zoo. Kata ngoi. Masaa aliondoka na watu 6. Kurura na watu 16. Waliposikia Kurura amekufa, 1 2 3 4 16, na wao wakalala. Kwa heri baba, tumeondoka pamoja. Yesu akujua kama ameondoka pamoja nao. Wokovu sio dini, wokovu ni maamuzi ya kumshika Yesu vizuri. Wokovu sio dini ya EAGT. Sio dini. Mimi sina dini hapa. Hey, dini ya EAGT, EAGT ni kibao. Nafahamu Yesu alinifia, hajawahi sijawahi fiwa na mtu. Yesu alinifia mimi na wewe. Yesu alikufia wewe. Hakikisha. Mama unasema hapana, siwezi kuwa kama Petro. Nataka niwe kama Esther, mwanamke hodari. Nimwambia Mungu nipe wanawake. Nikamwambia naomba unipe watu 6. Nipe mtu kama Haruni katikati ya kisima cha uzima. Naomba unipe Esther mmoja. Naomba unipe Huri mmoja. Naomba unipe Haruni mmoja. Naomba unipe Yabeshi mmoja. Naomba unipe Phineas mmoja. Nikipata watu hawa, shakaraba, nakwambia mwezi wa 10 anga linachanika, yale mashetani ile itajua yuko shoti ametokea. Ikiwapata Haruni, nikimpata Esther, nikimpata Yabeshi, nikimpata Nahuri, nikiwapata hawa wanawake wawili, wanaume watatu hao wenye kuomboleza kwa ajili ya mavuno, kwa ajili ya kanisa. Sikia, baraka za Mungu haziwezi kuja kanisani zikitokea hewani. Lazima kuwe na chanzo, ni lazima kuwe na chanzo, lazima kuwe na chanzo cha baraka, lazima kiwepo. Unaposhuhudia matendo makuu, kuna chanzo ambacho Mungu amekiandaa. Yesu akamuuliza Petro, hamkuweza hata saa moja? Nimetangaza wiki ya 3 hii. Tuna maombi kuombea mkutano. Wiki ya wamama na si wamama, si walikuwa 6 si 10. Wengine wote shughuli zao. Usiku wanalala machumbani. Si nimekosa nafasi mchana, basi nitaenda usiku. Nitalala pale, asubuhi niamkie kazini. Ungefanya wa maana, ungenitia moyo. Nimeshindwa kwenda mchana, basi niende usiku. Nimlilie Bwana kwa ajili ya mavuno, kwa ajili ya kile, asubuhi saa 10 niende kazini. Lakini wewe fofotu. Yesu anafurahiaje huyo? Huyo mwokozi wako anakufurahiaje? Anafurahia kuimba tu. Amekupa uombe, amekupa kuimba utoe. Amekupa vyote. Amekupa uimbe, amekupa utoe, amekupa ukeshe, amekupa ufunge, amekupa uombe. Amekupa vyote. Yesu ameachia vyote. Acha mapenzi ya mwili mama. Kijana, acha mapenzi ya mwili. Acha. Biblia inasema waliponitafuta mimi niliwaitikia, walipogeuka, waliponitafuta mimi Mungu wao, walipoacha mabaya, walipoacha masengenyo, walipoacha hasira, niligeuka nikawasikia, nikaiponya taifa lao. Chumvi ya dunia inaelekea kuharibika. Kanisa ndio chumvi ya dunia. Unatazama tu kwa macho, unasikia tu vizuri. Hakikisha unatenda yale ambayo Bwana anakuagiza kufanya. Soma mstari wa mwisho wa Warumi 6:6. Warumi 6:6. Asante Yesu. Losha, asante Roho Mtakatifu. Anasema tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale umesulubishwa pamoja naye. Oh, haleluya. Ili mwili wa dhambi, ili mwili wa dhambi uharibiwe, tusitumikie dhambi tena.
Tusitumikie mwili tena. Tusipange mapenzi ya mwili tena. Wapendwa, nawiwa, sijaelewa, nawiwa kuona watu kiroho wanapiga hatua ya juu. Watu wanasema nataka nimkutane na Yesu, acha historia ya wengine. Wapendwa, namuona Mungu sana, namuona Mungu. Jumapili ijayo tuna ugeni mkubwa sana hapa. Mimi nikawa naona aibu. Jengo letu alafu tunaenda kwa mwenyekiti wa zone. Sikia, nina heshima kubwa kwa wachungaji wa zone. Wanasema hiyo ni baba yetu. Sasa hapa pana kiraka, hapa pana kiraka. Nikamwambia Edmond na Donald, nataka mniambie ni mifuko mingapi ya mpangilinio upya hapa kesho. Yaani kesho nione panang'aa hapo. Mpaka Jumatano pote panang'aa. Hii chafu kama lile pale. Ukiangalia uchafu kama huu hapa, sijui kama uko kwa Adamu. Sijui kama uko kwa Edward, kama uko sebuleni, hii alama hii kama iko sebuleni alafu mwenye nyumba unalizika. Hii nyumbani kwa Baba wa mbinguni, alafu ni haleluya. Sijarizika. Kwa Edmond Donald, ibadikisha tumukae. Hela nawapa, ibadikisha. Kesho nione mnaanza kushughulikia hapa. Hapa, hapa. Uchafu na pale nje rangi nyeusi pa ipigwe. Nyumbani kwa Baba. Alafu nimwambie Mungu nataka hela ya mkutano. Uone kama niletee hela kabla ya kwako wewe. Nitapata nyingi kuliko wewe. Wewe unaifanya kazi serikalini. Wewe unafanya biashara. Nitapata hela kuliko wewe. Nishaanza kupata hela yako, nishapata. Gunia moja mkaa mbili. Kesho tu natafuta gari ya kwenda mikoani, letea gunia mbili, shuka kwa zao hapo. Hey, Hosea leta hapo. Mwenyekiti haya, mkao mkutano mbwabwa kwa ajili ya wali, maana wageni wangu lazima wale wali uliopikwa vizuri na mkaa. Hiyo naandaa mimi, nyinyi mtafanya vitu vingine. Hukuweza hata siku moja. Tangu tumeanza mami, kuna watu hawajafunga hata siku moja, na ratiba wanayo hata siku moja. Kama hujafanya hata mara moja, usiondoke kwenye madhabahu bila kuomba toba. Yaani kama hujalilia mkutano hata mara moja tangu tumetangaza, usiondoke nje kwenye mlango bila kuomba toba kwa Mungu wako, sio kwa mchungaji. Kuna wakati unasababisha umaskini sisi wenyewe kwa sababu hatutii sauti ya Kristo Yesu. Mungu anaposema tuko mbali kabisa. Tunampaka Mungu afanye. Wamama Ijumaa siku yao nitegemea atakuwa 20 30, nisikie wanavyoomboleza. Mchungaji, tuliomba bila umeme. Umeme ni wa vyombo nyinyi, wakishimna washia vyombo. Nisikie wanavyo sauti, nisikie sauti ya kumiliki malango ya shetani. Sio no. Nataka nisikie unavyomwambia shetani. We, nisikie kauli yako unavyomwambia shetani. Sio hiyo ya kwako. Mungu wangu. Nataka nisikie unavyomwambia shetani. Nisikie umeshikia mic hapa. Siko mic nyingi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Nisikie wanawake 8. Nisikie nikiwa kule chumbani wasikie. Niko kule chumbani mnapoomba nyinyi, ninakuwa kule ndani. Nisikie. Na CGM tena Jumatano wapeni mabinti niwasikie. Hawaombi mabinti kwenye mic, weka pin chini. Hawaimbi na kitaa miguu yangu. Uzembe rohoni. Shetani wa chochote. Jumatano. Ole wenu Jumatano, CGM Jumatano, niko hapa. Maiki ziko 1 2 3 4 5 6 7. Ya 8 iko wapi? Iko wapi maiki hiyo ya 8? Mara sioni hapa. Unajua ziko 8, unadanganya. Yesu akamwambia Petro, sijarizika.
Na mimi mchungaji Shoti sijalizika. Ibada ya mama Ijumaa sikulizika. Mkesha sikulizika. Maana tulipeana kazi na Bwana. Tumepewa kazi ya kuhubiri Injili. Injili ni gharama, Injili ni nguvu, Injili ni vita. Injili sio mchezo. Sio kuimba na meremeta, Injili sio kumeremeta, Injili ni vita. Simama kwa miguu yako. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu. Funga milango. Nataka wamama wapewe hizo maiki. Praise wacheni wamama. Wamama mnaojua kuimba njoni. Shikeni maiki. Naanza sasa hivi. Haraka msinicheleweshe. Upesi mbio. Alafu nyinyi ndio mnaomba sasa hivi. Mbona mtembei miguu imekuwa migonjwa? Wape maiki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Haya. Twende kazi, mnashangaa nini? Simo tayari au? Wewe si iko tayari au?
Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Tangu zamani haubadiliki.
Zamani ye. Tangu ye.
Tangu zamani haubadiliki.
Zamani zamani ye.
Ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki.
Ndio. Ndio.
Tangu zamani.
Zamani zamani za baba zetu.
Haubadiliki.
Zamani za kale.
Tangu zamani.
Hey.
Haubadiliki.
Ndio.
Wewe
Uliponya magonjwa ya ajabu. Viwete walitembea. Viziwi walisikia. Hey.
Tangu
Haya sasa. Haya ninyi mliyeshika maiki, mwambieni Mungu alete uamsho kwa baba, wa mama na vijana, mabinti, kwa sababu ya kuombea mkutano. Achilieni uamsho, kila mtu nisikie sauti yake kwenye maiki. Twende. Imba kidogo alafu waombe. Imba kidogo alafu waombe. Haya twende.
Mungu ketie mahali palipoinuka, ustahili heshima pekee Mungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe ukisema ndio wala hakuna asemaye hapana.
Ndio.
Umetupa neema kama wanawake asubuhi ya leo.
Ndio.
Bwana tunayekuita Mfalme
Ndio.